Mkuu wetu wa wilaya ya Nyang'hwale ambaye siku ya leo umemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, meneja wa SIDO mkoa wa Geita, makamu wa rais wa TCCIA Tanzania, mkurugenzi wa African Creative, viongozi wa dini, kamati ya maandalizi, wanahabari, washiriki wa maonyesho, mabibi na mabwana, itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Geita dhahabu, Geita dhahabu.
Heshima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema hadi kufika siku ya leo. Aidha, ni kushukuru wewe kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi siku ya kufunga maonyesho yetu. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kampuni ya African Creative, SIDO, halmashauri ya mji wa Geita, chemba wa wafanyabiashara TCCIA, nasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nishukuru pia ofisi yako kwa kutupatia mtaalamu mmoja kwa ajili ya kusaidia uratibu wa maonyesho haya. Nasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yamekuwa yakiratibiwa kwa miaka 4 mfululizo na kwa mwaka huu ni awamu ya 5 kuandaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho ya 5 ya biashara maarufu kwa jina la Fahari ya Geita yameandaliwa na kampuni ya African Creative ikishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, SIDO na halmashauri ya mji wa Geita pamoja na chemba wafanyabiashara mkoa wa Geita, yani TCCIA. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yana kauli mbiu isemayo uwekezaji na matumizi ya teknolojia katika biashara, kilimo, viwanda kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii imelenga kuunga mkono serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha kilimo cha kisasa, biashara na maendeleo ya viwanda ili kutengeneza uchumi wenye tija. Aidha, tunahamasisha wafanyabiashara, wajasiriamali kushiriki pia katika sekta hii ya kilimo, ufugaji na uvuvi ili kuongeza thamani ya katika mnyororo huu wa mazao ya kilimo ambao ndio unatajwa kuleta mageuzi ya kiuchumi katika nchi zilizoendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yamekuwa ni kiungo kikubwa baina ya wafanyabiashara, sekta binafsi na sekta ya umma. Hadi sasa tunazo taasisi, mashirika na mamlaka za umma ambao wanashiriki maonyesho yetu. Hizi zote ni jitihada zinazofanywa na sekta ya umma kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Hivyo tunashukuru sana kwa sekta za umma kutuunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maonyesho haya shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Geita wapo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wajasiriamali hasa wanaojihusisha na usindikaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na malighafi zinazozalishwa mkoani kwetu Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta binafsi inaendelea kuomba ofisi yako izidi kutoa ushirikiano pindi tunapohitaji. Aidha, ofisi yako iendelee kutoa fursa mbalimbali zinazopatikana katika mazingira yetu ili wafanyabiashara na wajasiriamali hawa waweze kuzitumia na kunufaika nazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kufunga maonyesho haya ya 5 ya biashara ya Fahari ya Geita. Aidha, niwashukuru viongozi wote mliofika kutuunga mkono, nikianza na mwenyekiti wa CCM mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Geita, katibu tawala, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita na viongozi wengine. Nirudie kwa kusema kuwa Fahari ya Geita itaendelea kupanua wigo na fursa za kiuchumi na kuzitumia fursa hizo kwa kuunganisha wajasiriamali na wafanyabiashara kupitia maonyesho haya ya Fahari ya Geita. Nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeutoa hadi leo tunapofunga maonyesho haya. Tunatarajia kuwa elimu na bidhaa zilizotolewa kwa wananchi waliofika katika maonyesho haya zitaleta mafanikio kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Geita. Karibuni sana. Mwisho kabisa, nawashukuru wadhamini wetu.
Walikuwepo GF Trucks, Bing Bang Shantui, Coca-Cola, Clouds Media Group, Storm FM, Mcharo Entertainment, Star TV, African Underground Mining, SGA Security, Magno na Tata Holdings. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Geita ya dhahabu.
Utajiri na heshima.
Asanteni sana kwa kusikiliza.
Basi.